Ule mzimu wa kipindi kile. Kumbuka ile boma ni kwamba ina laana, na huyu hapa ni ule mzimu. Kuna kitu ambacho tumefuata hapa kwa mganga. Niki kimekuleta hapa jamani? Anamjua? Ah, sema kwani vipi? Kwani kuja hapa lazima nitangaze? Nimekuja hapa kwa sababu muda umefika. So nimesikia kijana anatakiwa aoe. Sasa kuna mwanamke ambaye atakaye hapa kukuona.
하는 거.
Akija hapa huyo mwanamke mpatie chochote kile ambacho atakachokuomba. Sawa, umpatie. Ah, sema sasa itakuwaje? Naam. Huyu ni mganga ambaye anaaminika sana kwenye ile boma ambayo ina laana. Umeona eh? Kwa hiyo anaomba kwamba kuna mgeni ambaye atakayekuja hapo. Huyo mgeni ni kwamba akimwomba chochote ampatie. Anasema sawa, nitafanya hivyo, nitafanya hivyo, jamani, nitafanya hivyo. Do. Huyu ni mzimu. Hii ni ishara kwamba ameshakwisha kufahamu ukweli kwamba ndoa itafanyika punde si punde ya yule kijana kufunga ndoa. Umeona eh? Kwa hiyo anataka sasa amfanyie kama alivyomfanyia babake na yule kijana. Yaani sasa ile laana kwamba mtoto wa kwanza katika ile boma akioa tu lazima mwanamke wa kwanza afe. Na mwanamke wa kwanza ambaye anafusiwa olewe ni binti yule ambaye anaitwa Ikyung. Oh, balaa hilo. Haya.
아니 그럼
Kwamba kuna mwanamke ambaye atakayekuja hapa.
예약 손님도 없.
Ah, sema sasa mbona sina mgeni wote ambaye nimekubaliana naye kwamba leo tuonane. Nani huyo? Da.
아이고 참.
Sasa inabidi asubiri.
그러니까
Ghafla pale pale kuna mtu anauliza, jamaa kuna mtu wote hapa? Kibidi awe miwani. Ni kweli kuna mgeni?
저희 딸이 곧 결혼
Mwanamke anasema binti yangu anaenda kuolewa muda sio mrefu. Yule mwanamke ambaye anaitwa
신랑 신부의 셨군요.
Jerani. Anasema vipi?
신부의 생년월일이 어찌 되는지요?
Nipatie tarehe ya kuzaliwa kwa bwana harusi lakini pia na kwa bibi harusi. Mwanamke ni kama alitoa bahasha, ni yule mama yake na Ikyung. Amekuja hapa kwa mganga hapa kumshawishi yule mganga hapa ni kwamba akazie kwenye ile boma ili binti yake ni kwamba waleo. Umeona eh? Jamaa anaangalia katika bahasha anakuta pesa, hii ni ongo kwamba afanye juu chini binti yake olewe katika ile familia.
를 음으로 양으로 살펴
Anasema leo mara mwisho kwamba hapo unasimamia ile familia lakini pia huwa unawasaidia kwenye kampuni yao Tegam Group.
있어요.
Kwa kuna msaada ambao anataka kutoka kwa mganga. Hatari. Anyway, sasa basi
아, 컵라면도 있어요.
binti John leo yuko hapa.
네.
Anauzauza kahawa. Nye hakutana na mabinti. Wa! Na wale mashabiki wa wale wanamuziki ambao wanaitwa Monster. Hii, wewe unafanya kazi mbili au? So mara mwisho tulikukuta pale kwenye ule mgahawa. Anasema bana mimi nafanya kazi mbili ndio kwa siku.
네요.
Yes, mchana yupo hotelini, ikifika jioni basi yuko kwa hapa kwenye kamtaa. Haya.
대박. 비주얼 쩐다 쩔어.
Huyu anasema jamani msiamini. Sasa kuna picha ambayo ameona kwenye simu.
뭘 그렇게 재미...
Dorim kabidi aulize jamani vipi? Kuna nini?
좀 그만.
Anasema tunaangalia picha ya Choi Kang-ju. Mara ya mwisho alipigwa akiwa airport. Choi Kang-ju, je ni mwimbaji? Wewe vipi? Humjui Kang-ju?
정 세계 아름다운
Kang-ju ni kijana wa Kikorea ambapo kwa kuna pesa. Mbona ni kaka yake na Kangin ni kaka yake ambaye anatokea kwenye kikundi kile cha Monster, yani Kangin ni mdogo mtu alafu Kang-ju ni brother.
강주.
Kang-ju sasa ndio jamaa kutoka kwenye ile familia ambayo atakuwa awe muda mrefu. Umeona eh?
하나 봐.
Sasa nashangaa nini binti amjui hata Kang-ju, kati Kang-ju ni mtu maarufu sana.
우리 집 텔레비전, 냉장고, 세탁기 다 거기 건데.
Anasema najua.
몬스터 최강인 형이
Anaambiwa ndio hivyo bana kwamba Kang-ju ni kaka yake na Kangini na wana duka kubwa sana hapa mjini ambalo wanauzauza viatu, nguo lakini pia pamoja na vitu vya nyumbani. Binti anasema ndio.
유명한 사람이
Anasema ndio hivyo. Yaani huyo Kang-ju ni maarufu kuliko hata Kangini. Yaani kaka mtu ni maarufu kuliko mdogo mtu. Anasema wow, da.
보다.
Kwa hiyo Kangini ni sio maarufu kuliko bro wake.
근데 이
Lakini wewe hapo mbona kama vile nahisi nishakuonaga sehemu fulani.
같은데. 최강주 약혼녀 닮지 않았어?
Huyu hapa sikafanana na mchumba wake na Kang-ju. Sasa amemfananisha na yule binti mwingine ambaye anaitwa Aikyung. Akashangaa, huyu si ndio yule hata pua, mdomo. Mwingine anasema hapana, haiwezekani. Yule mke wa Kang-ju hawezi kuja kuuza hapa kawa mtaani hapa. Haya. Sasa kuna vidume fulani wakawa wamefika, majamaa fulani hivi, wanasikia baridi kwa aliagiza kahawa vikombe vitatu kwa sababu pia wako watatu. Umeona eh? Binti akawapatia. Haya. Basi kuna baridi. Uf. Jamani furahieni. Haya.
저기요.
Samanini lakini
저 손님.
mheshimiwa,
돈.
pesa jamani, nilipeni pesa.
받아놔.
Usijali, utajilipia mwenyewe kwenye benki. Nini?
나오면 줄 테니.
Anasema nitakupatia wakati mwingine, nikopeshe, nitapita hapo wiki ijayo, sawa? Kwa hiyo niandike kwenye daftari la wakopaji. Nitakuwa jamani mpuuzi. Anasema nipatie pesa yangu kabla sijapandisha mashetani, sawa? Niko busy.
Usinipoteze muda. Pandisha mashetani basi. Pandisha mashetani. Eh?
동그랗게
Yaani mimi napenda binti ambaye muongeaji ndo anakuwa mzuri kinyama kama wewe yani.
당신랑
Wewe unathubutuje kunishika na vidole vyako vichafu kudadeki? Kamwagia mzee kawa, wacha wapatie kichapo mzee. Kudadeki. Wewe piga buku na 200. Wewe piga che. Woo! Binti ni maonge kinyama, anataka pesa yake. Mbona tu pesa watatoa hawa? Piga ndoo. Taki utani kabisa na pesa. Eh? Kwamba wakopeshi hata wajui. Hakati yeye leo anafanya kazi hii, kesho anafanya kazi hii, tabiriki. Hata one wapi tena hawa? Nipateni pesa yangu haraka. Sangapi wasitoe? Mama, pesa hii hapa kabisa, pesa yako hii hapa jebadi, tustabe. Wewe tunashukuru kwa na jioni njema. Kila mmoja akampigia binti makofi. Kulikuwepo pia na watu hapa, kwa hiyo da. Kwa kitu binti alichokifanya kwa kukomoa wale wauni. Hii hawa ni kwamba wakutegemea. Yes.
따끈한 커피 컵라면 있어요. 아저씨 우리 커피 주세요.
Basi wengi wakatokea kuvutiwa na kile ambacho binti alikuwa amefanya, kwa pia wakaona sio mbaya kumuungisha na kwambia binti akauza vikombe vya kahawa vya kutosha. Anyway, sasa huu baadaye amerudi nyumbani, pesa imeingia kutosha, sio mbaya, anapiga mahesabu. Yes, kama amepata hasara anajua, kama amepata faida, pesa faida anahifadhi, kwa sababu anaweka akiba. Anyway, na kesho kutwa pia kuna pesa ambayo ataipokea, pesa ya mchezo. Sema ni shilingi ngapi ambayo nimepata? Yes, leo nimepiga faida ya kutosha, sio mbaya. Haya, Dorima vipi?
우리만 호박고구마
Basi nimetengeneza viazi hapa, viazi vitamu. Yaani viazi vitamu. Haya, huu ni bibi mtu sasa.
만나제.
Vipi? Nzuri? Asema ndio nitamu sana bibi.
할머니, 이번에 개돈 타면 병원 가서 정밀
Bibi. Basi nitakapopokea pesa yangu ya mchezo, nitataka bibi yangu nikupeleke hospitalini ili ukatibiwe. So bibi hapa ni mgonjwa.
돈을 쓸
Bibi anasema hana haja kupoteza pesa bana, mimi siwezi kupona. Bibi ashajikatia tamaa, anaumwa maskini Mungu. Kwa anasema ni heri hiyo pesa mjukuu wake ndio kama afanyie kitu kingine, lakini sio yeye kupelekwa hospitalini.
나갔다가
Anasema usipoteze muda wako mjukuu wangu.
애미 애비가 살아 돌아오면
Anasema hata kama wazazi wako wakirudi ama wakifufuka na kuniambia kwamba niende hospitalini, kikweli sitakuwa tayari kwenda.
하고
할머니도 참 할머니한테 쓰는 돈이 왜 쓸데없는 거야.
Sasa bibi, wewe unasemaje kwamba eti nachezea pesa na kati afya yako ndio muhimu? Wewe subiria tu, nikipokea hiyo pesa mchezo nitahakikisha kabisa na kupeleka hospitalini, lakini pia nitajituma, nitatafuta pesa nyingine, nitanunua nyumba kubwa, tutaishi maisha matamu.
내가 돈 좋으니까
Sawa?
할머니.
Lazima nikulinde eti bibi yangu, tu ndio ambao umebakia. Kwa nataka uishi maisha marefu ili sasa ule pia na faida yangu, yani matunda. Sasa mjukuu wangu, wewe barikiwa sana jamani.
들어서 이거는 물어. 야, 아이고, 타.
Basi tupate viazi. Haya.
만나지?
Vipi tamu? Sema ndio tamu sana. Bibi nimekumbuka.
맛있어.
Huu si ndo muda wa kuangalia TV kile kipindi chako. Haya, sijui kuna tamthilia gani bana ambayo bibi anafuatilia. Kama huku kwetu labda unaambiwa muda wa jua kali umefika. Hii TV vipi? Kapiga mangumi TV ndio ilivyo, lazima uibode kwanza. Haya. Sasa huko kwetu mtu anakuambia muda wa kufuatilia jua kali au muda wa kufuatilia sijui kipindi gani, umeona kama hivyo. Anyway, sasa ni siku nyingine tena. Wow. Basi leo ndo siku yenyewe binti kuja kupokea pesa yake, kwa sababu hapa wanacheza mchezo. Sasa shangaa nakuta kwenye duka la shangazi kuna watu wa kutosha. Watu wanalia kwamba Dorim tutafanya kitu gani jamani?
그게 사실이에요? 봉숙이
Eti nini? Vipi kuhusu shangazi?
이모
Shangazi ndio hivyo ametoroka na pesa. Yule mwanamama ambaye alikuwa akihifadhi pesa za wenzake ni kwamba amesepa, ametoroka.
들고 뛰었다.
Ameacha duka. Anasema ndio hivyo.
그 돈이 어떤
Hapana, mbona ilikuwa zamu yangu mimi kupokea pesa jamani, nataka pesa.